Tunaona ni kama business pia.
Aha.
Juu pia biashara usipo invest kwa biashara yako, it is solely unategemea ma customers wako, itakuwa noma.
Mhm. Mhm.
So pia si kuna pale tuna investingi na kuna pia investment yenye itakam.
Mhm.
Kama itaweza kurecoup kenye si tumewekelea, good.
Mhm.
Kama itaweza, si tuko na passion ya kufanya hii kitu.
Oi, mambo vipi aise, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali, wale wanafanya vizuri saa hii, wale walifanya vizuri jana na wanajituma kesho kwa mahali. Mimi naitwa Mike Mzeya, director wangu ni Jemo na Cedric, na big up sana kwako wewe ambao umesubscribe, wewe ambao una like, wewe ambao unatupia comments zako, au sio? Tunashukuru sana mazee. Wewe ambao una share word about us, tunashukuru sana. Na leo tumechill na mimi namuita Dosi Don Gaga, the man himself. Bro, ni aje?
Poa sana, vipi?
Niko poa sana. Hebu jiintroduce tupige story mzee,
Tukiingia kwa introductions, sijui nianze na official ama zile najulikana nazo mtaani.
ile yenye uko comfortable nayo.
Tutaanza na official.
Eh, eh, eh,
Officials ni John Kiunga Njeri, but inategemea pia tunapatana kwa industry gani. Kama ni reggae, Owenko.
eh, eh,
Kama ni ball ni Owen.
eh.
Kama ni watu wa mtaani, Omari.
Ala.
Omari kana meaning yake.
Okay. Uko aje mazee Owenko?
Niko fiti.
Nashukuru sana nime have time na wewe, nimekuwa na wasee wamekuwa wakitaka kujua historia yako, na one of the guys mwenye sasa alipush sana ni Nino Mdagala.
Yes.
Hey, my guy.
Mtu yangu.
Sasa ndio si nikashindwa kuelewa, sio nilikuwa naona aliniambia kuhusu 5 Star. Basi kukuja nikifanya research, kumbe before 5 Star ulikuwa unacheza ball.
Yeah, man.
Love ilianzia wapi?
Okay, ilianza tu utoi tu, nikiwa tu mtoi.
Uh-huh.
Mimi ni ule kijana nikiwa hata kwa keja nitacheza cheza ile kitu tu iko hapo tu, ball tu, bora ni ball ball, mimi nitacheza.
Uh-huh. Mhm.
Nilikuwa nishapenda ball juu pia nilikuwa na mabro wa bigi wawili walikuwa wanapenda ball, so kila saa mimi nilikuwa nafuata kwenda kuchezanga nao.
Okay. Uh-huh. Uh-huh. Okay.
So ilipata nikiwa bado myoung sana, nilikuwa naanza kuchezanga nao ma big boys, so hiyo love ikaanza tu kudevelop hivyo tu ya ball.
Uh-huh. Okay. Okay.
Yes.
Nikifanya research yako nimeona umechezea Santos ikiwa sponsored Knowledge Foundation.
Yes.
How was it being mentored by a legend?
Yeah. It was one of the best experiences ever.
Uh-huh.
Nikiangalia Deno alitry to create a platform yenye wewe umebaki tu wewe ni uperform tu. Juu alikuwa anatushughulikianga vipoa, alikuwa anatuweka poa, kama ni kit, tuko kitted kila kitu.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Kama ni allowance, allowance ziko after game, unajua pia wachezaji na ganji.
Uh-huh. Des alikuwa na wakanja?
Alikuwa anatukacha.
Serious? Uh-huh.
But sasa ilikuwa inakujanga na performance pia na vile pia tukishinda game kuna winning allowance za game.
Okay. Uh-huh.
Na sasa bado kuna, unajua kila mchezaji kana mambo yake. Kuna wale hata ikiwa bado kuna like a base salary, alafu sasa kuna hizo sa performance fees.
Uh-huh. Uh-huh.
Yes.
Okay. Kuna watu walikuwa walipo Salo Santos kata si Foliage.
Oliech, kazi poa sana alikuwa anafanya.
Okay. Mlikuwa mnacheza hiyo time mlikuwa mnacheza NSL, National Super League.
Yes.
Yaani hiyo time mlikuwa mko mentored hivyo, unajua ni kitu wasee wengi hawajui kwamba Des alikuwa na give back that desire. Na hiyo ndio ilikuwa mko na sponsored ama ni yeye tu kutoka kwa mfuko wake?
Behind the scenes maybe kuna sponsorship sijui, but sisi kulingana na face value, yeye ndo alikuwa anafanya kila kitu.
Ehe. Ehe. Okay.
Yeah.
Na hiyo journey kucheza NSL, wewe uko hapo, ilikuwa experience gani kwako wewe, na kwa hiyo ulikuwa una feel umeachieve kitu?
Nilikuwa na feel achieve juu mimi nikitoka chuo kulikuwa na Santos Senior, Santos Youth.
Mhm. Mhm.
So nimemaliza tu chuo, nimechukulia Santos Youth.
Mhm.
Kucheza game mbili, coach wa Santos Senior alikuwa Chigi, bro ya Deno.
Ehe. Ehe, ehe.
So kucheza game mbili akaniambia, "Hapana, hii sio level yako.
Aha.
Level yako wewe enda kuingiza senior team."
Okay.
So ameniingiza, nimetoka chuo, nimekuja nimeingizwa NSL.
Aha. Okay.
We, sasa ni pressure.
Oh, ehe, ehe.
So nikiangalia hiyo time ukiwa ndo hiyo kwa introduction level kwa hiyo ligi, like unakuwa uko na ma goosebumps sana.
Mhm. Mhm.
Hata uchezi game yako unaogopa, hujai kucheza, mafans mahali wamejaa juu game za Santos zilikuwa zinajaa sana, mtaa mzima ilikuwa inakuja kuona game.
Mhm. Yeah, hiyo nayo ni ukweli.
So unapata kumejaa, hujazoea kitu kaa hiyo.
Ehe.
Nacheza yani nilikuwa nacheza tu vitu zangu tu yani na feel tu hata nikaa sasa sijui ball sasa.
Ehe, ehe, ehe.
Kwa time ilienda nikakuta Chigi.
Ehe.
Nikamwambia nyewe coaches ni aje. Anyewe mimi nimeona ball ni ngumu.
Ehe.
Acha mimi niache ball.
Serious?
Eh. Juu sasa umetoka kwa hii level umeingia kwa hii level ya hapa. Ujui vile unafaa kuhandle hiyo pressure. Na mtaa mzima inawaangalia. Yeah, mimi sijazoea. So nikamwambia ni aje. Mimi acha niache tu ball. Ball naona imenilemea kabisa. Akanambia hapana. Utaendelea kucheza na utaendelea kuanza. So unajua ameniingiza hadi first team, first 11. So ameshanionyesha wewe na kutrust. We cheza ball. Mimi nitakusupport. Yeah. And actually alifanya hivyo. Na within time ndo nikaanza sasa kushow sasa pia Owen ni nani pia.
Oh, yeah, ukaingia into character.
Yes.
Kwa hivyo yani ulikuwa unaogopa hiyo design. High school ulikuwa wapi?
High school nilikuwa Nairobi Milimani. Yeah.
Okay, oh, Mili. Huko kwa unacheza ball sana.
Tulikuwa tunacheza, tulikuwa na wachezaji huko. Wa deadly sana wa mtaani. Na wengine wanacheza Premier. But at least kulikuwa na mentorship poa in terms of hiyo ball. Juu hiyo wachezaji tulikuwa wengi sana tuko hiyo chuo ilikuwa based sana na mambo za ball sana kama Kamu hivi.
Okay. Okay. Sasa ukaiachia wapi? Because nikiangalia ni yangu after Santos hukuendelea.
So I think ni frustrations za ball. Na naweza sema mimi ni the perfect example. Mimi nilipata hiyo like tuseme kama stardom nilikuwa young sana. Una feel like we have the world iko hapo right in front of you sasa. Anytime yangu na feel like juu hiyo una perform poa, sifa zote zinakukujia. Una feel like mimi ndio huyo msee sasa. But sasa frustrations za ball, kuna story behind yenye naweza changia hiyo mimi kuja kuacha ball.
Tupe hiyo story. Leo ni siku yako Owen. Leo ni siku yako mazee.
Ni story long though, nitaifupisha. So I think mimi nikianza hivyo hivyo tu tukirudia hapo kwa Santos hapo, like kulikuwa na management ya Santos of which naona Des sasa tuseme yako majuu. So hiyo ndo mtu tunaangalia pia sisi tunaangalia tunataka kwenda ile direction. So kuna like zile promises mmepatiwa, like ukifika certain level tunaweza kukupeleka majuu, vitu kaa hizo.
Oh, okay.
So unapata hata ukitoa na timu zingine unashindwa kutoka. Juu already kuna promises umepatiwa huku, alafu on top of that naona umeingia ukiwa young.
Oh. Ehe.
Yeah, so decision making yako sasa ni poor.
Ehe.
So I think hizo ni factors mingi juu the more unakaa kwa ile team, the more chances zako zinaenda.
Aha. Aha.
Nakumbuka hiyo time akina Pamzo alikuwa ananipigia akionga coach.
Ehe.
Alikuwa coach ni wa Tusker ama alikuwa timu gani? Siwezi kumbuka.
Pamza kwa tema alikuwa Tusker, ehe.
So tukicheza hiyo NSL sasa, makocha si hata mmoja alikuwa ananitaka, alikuwa atakuwa na coaches wengi sana.
Ehe.
Napiga masimu but sasa najua ile na mimi na naivety yangu nitaenda pale ni coaches ni aje naitwa na hii team fulani.
Oh.
Obviously hakuna kocha anataka kulose mchezaji wake mpoa. Atakwambia hapana, wewe like kuwa patient.
Yeah. Aha.
Kuna venye tunapanga mambo yako with time tutakuwa tumekufikisha mahali fulani.
Aha. Okay.
Yeah.
So hiyo ilikuwa kata, ilikuwa vako ya kufanya mkae kwa team, mkae Santos, ama ilikuwa ni ukweli?
Okay, siwezi sema ni kata juu kuna mwenye alienda na tukaona akienda.
Aha.
So unajua hii kitu ni process, unajua with time maybe mimi ndo itafika time yangu. Juu kama kina Kadona, sijui kama unaweza mkumbuka.
Oh, ehe, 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 ehe.
Kadona ni perfect example, aliendanga.
Aha.
So sijui story yake ya huko, but at least ukishaona hiyo process imeanza hivyo na moja, unajua pia mimi niko patient in line, time yangu itafika.
Aha. Sure, very true. So wewe ilifikia wapi ukafeel hiyo frustration imezidi?
So nilikaa Santos for like 5 seasons.
Aha.
Alafu unajua age ina catch up.
Eh, kweli.
The more unakaa, the more age ina catch up. Na the more pia unaanza ku overthink vitu.
Yeah.
Una feel like hii age imeenda, bado niko Santos.
Yeah.
Yaani una feel like hakuna development.
Sure.
So ile time nilianzanga kutoka, nilitoka nikaendanga KRA.
Aha. Aha.
So KRA nilichezanga juu walinichukulianga katikati ya season.
Aha.
Nikapiga nao.
Aha.
After hapo tena coaches akasema trials the next season tena inaanza trials upya kwa kila mtu.
KRA hapo. Aha.
So coincidentally na mimi ndio hiyo time maisha imekuja kuja mambo mambo ndo nimekuwa buda.
Okay. Ehe, ehe.
So nimepelekwa KRA. KRA ilikuwa noma huko mzee.
Kenyatta.
Kenyatta ni noma.
Ulipanda mlima Vale Road sana.
Huyo alikuwa anakukimbiza, hakuna kitu kingine utafanya. Yaani ana make sure utakimbia asubuhi, utalala usiku, mchana mzima na usiku, tena ukuje tu zoezi.
Yeah.
Juu pale mbio jo, mlima, malap, wacha mzee.
Ulizipiga sana.
Huyo ni noma. So tukaanza trials tena. Tukaanza sana, najua saa akili iko divided. Familia sasa ishakuja. Na tena huku kuna ball.
Yeah.
Tena umeambiwa tena ni trials, tena umeshatolewa kwa do, sasa tena upatiwi do juu mnaanza tena upya.
Okay.
So familia ina demand. Kwa kuna passion ya ball but familia ina demand pia.
Yeah. Yeah.
So inakuwa ni noma kuweka akili yako yote kwa ball.
Okay.
Yeah.
Yeah.
So tukapiga hizo trials. Unfortunately alinikatanga the last day. Juu alikuwa amenikatanga katanga, unajua vile trials huwa. Sama kama imebakia tumebakia ni wachezaji wawili na need kuchukua mmoja.
Okay.
But unajua siasa za ball.
Ehe, yeah.
Bila Godfather ni noma kwa hii ball.
Sure.
So mimi sikuanga nayo. Na hiyo time alinikata hiyo last minute, nikaangalia sasa siwezi enda kupiga trials na timu ingine. So ikabidi hata sasa niingie pande ya hustling nitafutie familia sasa.
Na hivyo ukaacha ball.
Yeah.
But now siwezi sema uliacha kwa sababu ulirudi kwa njia ingine. Ilifikiaje ukaamua kurudi na ball hii njia ingine?
So this is a different story. Juu katika hizo mahustling zetu tumekutana na watu. Si tulikuwa mafans wa Chris Darling, Tona.
Oh, ehe.
Tulikuwa tunakuja kila saa Kalo, lazima tukuja kuona magame.
Ehe, Kalwa.
Hawa kina Nino wakicheza huko, lazima tukuja kuona Bundes iko huko, lazima tukuja kusupport.
Yeah.
So katika hiyo harakati tumeketi hiyo area, tunaona game kwa mavijana tu wa mtaani, tunajiambia na Chris Darling anapiga kitu poa Kibra, mbona tusijaribu moja Dago. So hapo ile tu kujichocha tu, hatuko hata serious, kujichocha, tupigeni kitu.
Ehe.
So tukaamua hivyo, tukaenda tukakutana the next day, tukajichocha. Prize money ni how much? Tukasema 30 20 10, hiyo ni 60,000. Sasa tuko mtu tano.
Okay.
Prize money ni how much? 60,000.
Ehe.
Doza refa tutakuwa tunachanganga kila siku. So tukaamua acha tuweke 5 star tournament.
Kwa hivyo mlichanga kwanza mkatoa hii 60 mkaweka kando, mkasema hii ni ya number 1, 2 na 3. Ikaweka kando. Referee tutakuwa
Referee tutakuwa sisi daily tunapiga mahustling zetu.
sasa ulikuwa unapiga hustling gani?
Hustling ziko aina mob sana. Mimi mpaka nimeuza hadi waba.
Oh, zile makontainer, zile lori pale, zile bigi bigi pale zile.
Lori za kubeba maji kupeleka kwa mashops, sisi tunafanya hustling ni mob sana mtaani.
Okay. Ehe.
Labda kwa tu umelala, hustling ziko mob sana.
Ehe, ehe.
So sisi tumejitambua, tunaamua acha tutaipiga hivyo.
Ehe.
Na juu tulikuwa mtu tano, tukaamua acha sasa hii tuite 5 star.
Okay. Okay. Mlikuwa mtu tano.
Mamorio watano.
Mamorio. Oh, ikakuja ikaitwa 5 stars. Okay.
Tulideliberate sana hiyo jina mpaka ndo tukuja tusettle na 5 star.
Oh, yeah. Okay.
Kwa jaribu big 5 nini, tunaona haya hapana. Let us try this way.
Okay.
Hata ukisikia 5 star hotel unajua ni kitu poa. So pia sisi tujiite, pia sisi tujiite 5 star.
Yeah, true, 5 star, kweli.
Tupige tona ya 5 star.
Okay. Ehe. Cho mkachanga hiyo ya kwanza bila mdhamini.
Tulipiga ya kwanza tulichanga.
Ehe.
Though senye tona ilianza. Sasa hapo ndo unajuanga hapa hakuna kitu mmechanga sasa.
Ehe.
Challenges ni milioni, kuna grao, kuna sijui nini, mambo ni mingi.
Kuna ball. Ehe.
Balls, referees sijui wamekataa ile dom mnawapatia wana demand hivi.
Ehe.
Hadi challenges ni mob, labda mdhamini. But luckily hiyo time ilikuwa ni time ya COVID. So kukuwa na tona ingine, tona yenye iko sasa inachezwa ni 5 star. So kukakuwa kuna hiyo traction, watu wanakuja kuona tu game ya 5, hiyo tona ya 5 star juu hakuna kitu kingine watu wanadu mchana, unajua kulingana na hizo mambo za COVID.
Yeah. Ehe.
So hiyo time wanaweza kuja mchana, so mtaa zote zinajipata zinakuja ground, tuko na tu tona.
Yeah, true.
So ikaanza kupata hiyo following tu juu hiyo ndio kitu ina exist saa hiyo. Though hiyo time tulipigwa matia gas haziishi mbaya sana.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Hata mtu alisaidianga ni marehemu anaitwaje? Huyo amepass tu juzi. Mbona sahau jina yake? Coach wa hapa Karen.
Oh, Ken Agalo.
Agalo.
Ehe.
Bas. Agalo ndo anakuja akatusaidia, akatupeleka kwa authorities zote.
Aha. Ah.
Ilibidi tuingie kwa authorities juu saa game inajaa, ni time ya COVID.
Eh.
Watu watakikani grao. Watu watakikani hata kuonekana watu wa 10 pamoja, hata wawili pamoja, watatu ni noma.
Ehe. Yeah. Ehe.
But sasa hiyo grao ulikuwa unaona vile inajaa ni ikana more than 3000 people per game.
Yeah. True, true.
So Unapata Part kubwa sana.
Kwa hivyo Kenagalo aliplay pia part.
Jana tupeleka kwa ama authorities, tukaenda tukaongea nao. Leo tuliwadanganya kidogo. Tukaambia tutaweka restrictions kwa watu wanakuja kuona ball. Tutapanga maviti, so kutakuwa na watu kama 100 peke yake kiwanja. Ndio si tunajua wenyewe. Sasa hizi afsa pale tona imefika, ni noma.
Hauwezi control. Yeah, true.
Hauwezi ambia watu wasikuje tena tona.
Yeah.
So tukapiga hiyo. Tuliongea na authorities tukamaliza, tukaweza kupiga tona. But luckily dakika ya mwisho Mheshimiwa KJ alicome through. Kuja akatusaidia dakika ya mwisho akatupanga.
Oh, mkikaribia finali. So pia mlimkuta?
Tukaribia finali. Nasema tulikutana.
Oh, hamkumtafuta.
Juu pia yeye watu wake wanakuja, yeye wanaona kitu ni kubwa.
Oh, so akaona anataka kuassociate na nyinyi.
So pia si
Keyword. Youth akifanya kitu poa, si lazima uende unoko ofisi ya mheshimiwa.
Hapana. Hata yeye atakuja kunokia hata yeye.
True. So alikuja yeye mwenyewe akawasaka.
Nasema alituma watu wake. Sasa najua si at that moment hatujui 5 star ni nini exactly. Si tunacheza tu tona tu, si tuko sawa tu sasa.
Okay.
So kwa mtu wa macho ya nje, unajua mtu ako nje anaona vizuri kushinda mwenye ako hapo ndani.
Kweli.
Juu nyinyi hapo ndani mko na ma struggle mob, mnang'ang'ana kutafuta hizo finances na kile, but mtu ako nje anaona ile kitu inakaa successful, inakaa poa.
Yeah.
But ni noma huku ndani. So watu wako nje wanatuambia, nyinyi mnajua mko na nini kweli. But sisi hatungeweza kugrasp tujue.
Yeah. Nyinyi mko tu na love. Mko na love ya ball peke yake.
Si tulikuwa tunafanya tu tuona tu tufanye tu, hatuna ni interest yoyote. So tukapiga hiyo edition ya kwanza, alitusaidia, tukaweza kupiga, tukaimaliza. So hapo ndo story ilianzia.
Sasa ni edition ya 5, ya 7.
Ya 7. Hii mwaka itakuwa ya 7.
Hii mwaka itakuwa ya 7, mwaka itakuwa ya 7. God ni msoo mzee.
Bana jo.
Sasa unatoa pesa kwa mfuko bado mnachanga ama mlishatoka hiyo level?
Najua tunaona ni kama business pia. Juu pia biashara usipo invest kwa biashara yako, it is solely unategemea ma customers wako, itakuwa noma. So pia si kuna pale tuna investingi na kuna pia investment yenye itakam. Kama itaweza kurecoup kenye si tumewekelea, good. Kama itaweza, si tuko na passion ya kufanya hii kitu.
Okay.
Na pia imeleta pia mtaa yetu kwa map. Mtaa yetu kiball, yani pande za matona, tuko na hizo matona. So naona at least imeleta pia dago yetu hapo kwa hiyo map ya matona, yeah, na ball.
Ukikuja pale grao uone venye iko chuma, wewe una feel aje?
Nasema proud, but at the same time tuna thank God. Juu tona ni mob. But luckily yetu ikana hiyo, ikana mafans.
Yeah.
So mi feel too proud na nashukuru God kila saa.
Yeah. Wewe ukucheza huku ulikuja frustration zilikuja zikakutoa kwa game. Tona yako na ya mamorio wako inaleta big names mbaya. Inaleta big names mbaya. Unajua imagine utai mentor pia wenye wako kwa game.
Hiyo hata sio hata mambo ya siku mentor. Mi feel like hiyo ni support from out to sisi. Mi huichukulia hivyo juu akana option ya kutokuja. Sio lazima akam, but anafeel acha nikacheza ile tona ubamba.
Yeah.
So mi feel like hata wao wanatusaidia more juu the more anakuja pia mafan kuna watu hawajaiona.
Yeah.
Naweza taka kuona huyu, naweza taka kuona huyu, anamuonea kwa ile tona.
Yeah, kweli.
Anasikia poa.
Kweli, kweli, kweli. Na wakati nilikuwa nafanya research yako, kuna mahali nilifika nikakumbuka God na levels za life. Levels za life zinakuja hivi. Wewe jana Deno alikushika mkono. Sawa? One of the best Kenyan legend, namrespect sana. Sasa ndio umecreate platform ambayo yeye anakuja anajienjoy. How do you feel?
Sema tu na feel bado proud na at the same time mimi nathank mtu kama Deno juu ni msee pia alikuwa ashaacha ball.
Yeah.
But anajua hii kitu inafanyika mtaani yangu. The only support naweza piga ma boys ni kukuja kuicheza.
Yeah. Kushow love.
Na pia at the same time under hiyo 5 star alikujaga pia akatusupport na Oliech Cup.
Nakumbuka.
Oliech Cup was our big success juu ilikuwa Oliech Cup but iko organized by 5 Star Tournament.
Yeah, true.
So tuli renaming hiyo, it was the third edition.
Second, I think it was the second time Mozzart alicome through.
Na hiyo time Mozzart wakikuja akiwa ambassador wao.
Through Deno. Yeah.
Ehe.
So at least hiyo love alituonyesha hiyo, si tunamshukuru kila siku. Tunamwambia mambo yake ikuwe poa.
Na tukitoka kidogo kwa Five Star, tukiongelea Deno Kamsi wa Dago. Does he still have the same respect that ako nao huku nje?
Nategemea pia na angle unamwangalia nayo. Juu Deno ametufanyia a lot. Mimi najua mimi nimekuwa mchezaji wake. So mimi naweza ongea tu ni vitu positive kuhusu Deno juu as a player mimi nime experience kenye alikuwa anatufanyia sio rahisi.
Ehe. Ehe.
Juu hata sisi sasa tuna running as a team, tuna team 5 star under 20.
Yeah. Ehe.
Na tunarudi kwa mfuko na haturudi kama design yeye anarudi, but una feel hey, ni noma jo.
Ehe.
Hii team itatusotesha bana.
Wasema hii itabidi nibuy nyanya ama nipe hawa maboy.
Wako inabidi una feel hata kama cancel ma game juu ni noma. So yeye alikuwa anajitolea na hiyo roho moja. So mimi kivyangu, mimi personally, mimi namchukulianga kama legend wetu na pia msee amesaidia mtaa yetu sana.
Okay. Owen, kumekuwa na notion Dago na crime sana. Wanasema hii Nairobi mzima hakuna place kuna mapinchi hatari kama Dago. Hapo wala hata mkono keko kwa mfuko tenje inatoka. Hati hata umetembea kama umeingiza hivi mkono wanaitoa.
Aha.
Is it true ama ni story?
I think ni story. Story hazikosangi za mtaani.
Ehe.
So juu mimi sijawaona hao mapinji wenye wanasema.
Mimi nasikia hata wakati St. Paul alikujanga Kenya ile kitambo tukiwa toi, tenje yake ilipatikana Dago. Eh?
Aya, hiyo najua ni skill tofauti, skill set tofauti ya mtu. Hiyo na hiyo tu, lakini speculation. So hizo as much as si hatujaziona, kuna evidence ya kusupport hizo vitu. Mimi naichukulia tu kama speculation tu.
Yeah, true. Yeah.
Yes.
Tukiongelea Five Star na crime, do you think Five Star unaona imeplay part gani ku reduce crime kwa mitaa zetu?
I think in terms of football na pia zile ventures zenye Five Star imekuwa nazo after football, tumeweza at least kutoa ma youth kadhaa. Nikanaka selector wangu tumekaa na yeye hapa, umemwona. Hao ni watu vijana wetu walikuwa tu wako mtaani, but wamekama waka grow through hiyo Five Star. Na like saizi una feel like hiyo platform, kuna platform pande ya DJs, kuna platform pande ya ball. Juu ball, the moment kuna ball pale, ile crowd iko pale, wala wasa wangekuwa mtaani wanafanya kitu ingine tofauti maybe.
Yeah.
But wase wengi wanajipata juu games zinaanzanga 2 PM.
Yeah. Yeah.
So 2 PM mpaka jioni umelock wale wase pale hivyo. Watu wanapata entertainment, watu wanapiga biz. Yaani biz siku hizo zinakaa ziko juu sana hiyo mwezi ya tona. So inakuletea wase wote pamoja hapo. So hata crime rate unapata huko mtaani imerudi chini sana. Yule msee akitoka pale amekaa kuanzia saa 8 hadi jioni kabisa, sema 7.
Yeah.
Mtu amechoka. Jua pia ball huchokesha mentally.
Yeah.
Umeiona sana sana una feel umechoka, acha nikapumzike.
Umepiga kelele. Ehe.
So at least kuna vile imereduce crime rate mtaa yetu.
Okay. Apart from Five Star, umesema kuhusu DJ, kuna Five Star sasa hii top yako naona imeandikwa Five Star Entertainment.
Yes.
Let's talk about that. Hii yote imezaliwa na ball.
Yeah.
Let's talk about the entertainment part.
So the entertainment part will come. Hii bado nda give thanks kwa Deno. Hiyo platform ya Mozzart.
Ulichi bado? Ehe.
Juu hiyo ndo time aliletanga Mozzart, tukapiga tona. Obviously kuna kitu tulipata kutoka kwa hiyo tona pia sisi kama organizers.
Kweli. Ehe, okay.
Yeah.
Ehe.
So tuko na hii ganji, baada ya tukule hii ganji, tujaribu tufanye nayo kitu ya maana. So ile tukafikirianga at that moment tukaona acha tu buy sound.
Okay.
Tunaweza approach ma clubs, sisi tunaenda na sound yetu.
Aha. Okay.
Sisi tunaenda tunapigia reggae. Hatuna hata DJ saa hiyo, but tumeona acha tujaribu hii kitu, let us buy sound system, tujaribu ma DJ tutawapata along the way.
Okay. Aha.
So hizo proceedings tulipata kutoka kwa Mozzart, tukazi channel zote kwa sound.
Kwa hivyo basi mlipata mchele mzuri. Unajua sound si mchezo. Sound si tu bob.
Ilipata ganji poa hiyo, siwezi complain, ilikuwa ganji poa sana.
Ehe.
Ganji tungeamua tu kujichunia sisi wenyewe, tungekuwa mbele.
Walai.
Tungekuwa mbele sana.
Lakini sasa at least mmefungua kitu inaletea kidogo kidogo yenye mkisonga.
Yeah.
Ehe.
So hiyo time tulibuyngi sound, tukaamua sasa tona ikiisha tutapigia watu reggae. So after tona imeisha tukapata show yetu ya kwanza kwa club moja hapo Dago. Tukaweka show. So hata hatujui reggae nini inaendeleanga. Reggae tena ni a different industry. Vile tuliingia tu kwa ball. Hatujui.
Mtu wangu ulikuwa tu kwa ball, kwa ball, kwa ball. Huku unapiganga hizi ma 1 2 3 hizi masherehe nini nini.
Kwa ball.
Ehe.
Si tukipanga ball, hatujui anything pia sisi kuhusu ball saa hiyo. Hizo logistics hatujui anything.
Oh, logistics, kwa sababu umekuanga kama mchezaji. Sasa wewe ni kama organizer.
So umeingia hapo na ndio unaona ni kunoma. Sasa tena entertainment tumeingia hivyo hivyo tena. Hatujui kitu yoyote. DJ tuko nayo, tumetafuta DJ mmoja anaitwa DJ Small. Yeye ndo kwa poster peke yake. Sio tuna idea that DJ anafaa abadilishangue at least with time.
Oh, sasa mmeweka DJ mmoja acheze mpaka asubuhi. Buda, mko mtakumaliza jo.
Tuna times. So sisi ndo wageni kwa hiyo industry. So tukaanza hivyo. Kuna hiyo DJ pia huyu Rashman nimekwambia nimekaa na yeye. Pia ni wa hiyo mtaa yetu. Rasha alikuja ile kichwa ngumu. Pia mimi nacheza.
Oh, hiyo day sasa. Baadhi ya alikuja hata aliyesaidia huyo DJ mwenye alikuwa, kwa sababu unajua DJ angepinga. Kwa sababu siambi utasimama kuanzia saa 2 labda mpaka che.
Sisi ni wageni, hatuna idea. So DJ amekuja amejitambua ni aje mimi ndapiga hii show. Na tukaamua ni aje sawa. Though kulikuwa na mvutano mvutano, but finally alienda pamecheza na akabamba mafans sana. Kumbe alikuwa na talent. Alikuwa na talent sana kwa DJ. So I think na hiyo following yetu ya ball club imejaa.
Oh.
Day one tumeweka hivyo kienyeji but imejaa. Nakwambia vitu zingine una give to God thanks.
Walai.
Juu si tumeweka reggae hatujui anything, watu wamekuja wamejaa mpaka viti zimeisha, yani mpaka tunashindwa ai kuruka.
Wasema ilikuwa chuma. Na entry fee ilikuwa how much?
Entry fee tulikuwa tumekanga bia mbili. Sasa lazima promote say.
Redeemable. Hiyo ni kama tuseme punch.
So kumekuja kumejaa. Ah, naona ya kumbe ni kitu tunaweza fanya. Alafu naona on top of that kuna DJ mwingine mdeadly amejileta. Sasa kuanzia hapo ndo sasa pia unaanza sasa kuangalia hii industry na different angles. So unaona nikiangalia reggae za hawa, hizi reggae zinafanyikanga hivi na hivi. Sasa unaanza sasa kulearn hizo vitu pole pole. So ika bring up, tukakuja tukaanza kuadjust, tukaadjust mpaka tukafika hiyo level yenye sasa tunajua show inafaa ipigwe hivi na hivi na hivi. Yes.
Kumaanisha ile sound imechezwa kama kwa 5 Star last year ilikuwa ya 5 Star yenyewe.
Yes.
Stage?
Stage ndo sio yetu, but stage tunakanga na watu wenye utupatia.
Okay.
Kuna watu piga support kwa tona in different ways. Kuna tutakam na kids, kuna tutakam na balls, kuna wenye atakuja na hiyo stage.
Sound hatari.
Alafu plus on top of that tunajua mheshimiwa wetu KJ pia kwa hapo area. Yeye ametusupport season zote.
Yeah. Okay, you come through.
Hiyo come through. Big time.
So sahii reggae bado inaendelea ama mnangoja mpaka time ya tona ama events iko aje? Mmebalance hivi event?
So katika hii reggae imezaa another type of reggae. So kuna ya events, strictly for events, inaitwa Yetu Reggae Festival, iko kwa lebo hapa.
Oh, Yetu Reggae.
Inaitwa Yetu Reggae.
Hiyo ni events.
Hiyo ni events like inafanyika like quarterly, like after every 3 months, 4 months tunapiga event moja kubwa.
Wapi sasa mnapiga wapi?
Inategemea na venue, tuna change venue. Juu hiyo that's a ticketed show. Hiyo lazima mlipie mkuje kuiona juu ni show deadly.
Okay. Okay, Yetu Reggae Festival.
Yes, alafu sasa kuna hii Five Star Entertainment yenye inapiga kila Saturday na Sunday kwa different clubs.
Okay. Sasa uko na maselekta kadhaa.
Selector wako kadhaa.
Sasa ushajua, ushaingiza kichwa kwa hii mchezo.
Mbaya sana.
Did you ever imagine utaingia kwa hii biashara uki grow up? Ama ulikuwa unajua mimi ni Manchester ama mimi ni Arsenal?
Wapi jo? Mimi ngoja nitakuwa pilot bana. Nilijipata kwa hizi industry hata ndo sielewi, but tuko hapo. Tutasukumia hapo hapo.
So hiyo ndio sahii biashara yako ni hapo.
Na pia kuna vitu obviously tofauti zinatoka from kukuwa na kuna hizo connections zenye utapata na pia itaweza kuendeleza kwa kitu kingine yenye unataka kufanya.
Very true.
So kuna hizo Five Star like, but bado kuna different ventures that tunafanya out of Five Star.
Okay.
Yes.
Ukiangalia 5 Star, 5 Star hii mwaka wake wa 7. When you look back, what do you tell yourself?
Been a journey.
Huh?
Ilikuwa journey moja tough sana. Na hata pale bado Five Star mahali iko, bado na feel bado hatujafika the level that inafaa kukua. Yes, ndio kuna ile inaonekana growth, but still kuna mahali bado na feel like tuna lack na understand katika journey kuna obstacles, kuna challenges mob, but ndo ufike pale siku ile utakuja ku overcome hizo obstacles ndo uweze kufika pale. Itabidi tumeng'ang'ana.
Bado mko na malengo mengine apart from where you are now.
Juu bado na appreciate hiyo journey.
Juu ni refu, ni refu sana. Hizi ni 7 years. Na ni tona inajaa.
This year iko bado?
Iko.
Okay.
KPL ikiisha hivi kila mtu anajua 5 Star inaanza.
Ndio pre-season tournament.
Ndio hiyo. Ikiisha tu hivi tu KPL tumeanza tona.
Okay. So unasema bado unasonga.
Bado kuna levels tunataka ku reach. Unajua pia tuna observe, tunaangalia Champions League kuna nini inafanyika, kuna new vitu mpya zinatokea. Una observe na una learn kutoka kwa vitu kama hizo, na the best unaweza do sio usifanye according to kenye una feel inafaa kufanyika.
Ni kweli.
Fanya kenye itafurahisha hao mafans wenye wanakuja kuona hiyo ball. Wakitoka pale wanatoka wametoka kuona spectacle, wameenjoy. Wana feel like hii ball it's another level.
Yeah.
Sio tume maintain tu ile level tu moja. Uko comfortable juu unajua watu watakuja tu uko comfortable.
Oh yeah. Yeah.
Tunaendelea kujichallenge kabisa.
Okay. Before wakati tuna grow na nini nini, kulikuwa na zile stori za wasee wa Dago walikuwa kuja kucheza game Motherland sana. Kina Kiko, Carolina, wasee wa Dago walikuwa kuja kucheza. Sijui kama Dago kulikuwa na ma tournament, but sahii naweza tell na era yangu naongelea 5 Star, nimeona 5 Star iko. Do you think ukiangalia hii 5 Star na wewe mwenyewe umecheza tona Kibera, umeenda nini Ziwa, hizo tona, kwa sababu mostly Dago kuja kuwa na hizo tona. Do you think umefanya wasee wa mtaa yako justice sahii?
In terms of
Kuwaletea sasa ngoma ndio iko mlango yetu.
hiyo najua vitu zingine ni evident zinaonekana. Watu wa mtaa unaona wanaienjoy, watu hawezi kuja pale kawa enjoy hiyo tona. Juu tona tumesema tona ziko mob. Na sio mingi zinajaa. Ile tona umekwanga hapo from day one mpaka siku ya finali imejaa yote. So I think ni kitu proud sana pia sisi kwa mtaa yetu that tumerudisha pia mtaa yetu kwa hiyo map ya ball.
Na si kitu tuko huko ukienda kucheza matona ma wewe huko ni kitu kuna hii think siku moja mazee naweza taka kwetu mazee. Kwetu tuko na kitu kaa hii mazee.
Wapi jo? Mimi nilikuwa mchezaji anataka kushinda makapu.
Wewe uko na time ya ati siku moja nataka tukuwe na kitu kaa hii.
Ku think beyond football, sikuwa naifikiria. Mimi nilikuwa nataka tu kwenda tu nicheze nishinde makapu, mimi niko sawa. Nataka tu nitoke nimeperform kwa hiyo tona, mimi niko sawa.
Kabisa.
Hii kitu ilikuja unexpected, but tuna moving now vile imekam.
Una embrace. Yeah. What do you think about Kenyanfootball?
Hizi vile naangalia at least kuna growth. Kuna growth saa hizi pale imefika. Kuna time ilikuwa ni hata sasa hata usikie hata kufuatilia hata ball ya Kenya. Sasa unaangalia kati michezo sijui Premier League, ukiangalia prize money tu peke yake, una feel like watu hawezi kuwa wameng'ang'ania season mzima for prize money kama hii. So kuna time inafika watu wanasema hata wana prefer sasa hata tournament sasa.
Yeah.
So tournament unacheza one month, umepata dopo, umemaliza, umeingia tona ingine. So unapata hiyo ladha ya Premier League.
Yeah.
Hiyo traction ilikuwa nayo vile inavutia haina yani hiyo. But sasa hivi vile naona siku hizi vile inaendelea, at least na hii coverage pia yenye iko saa hizi, inaweza kuexpose hiyo ball yetu ya Kenya. Na mimi na feel sasa inaanza kwenda kwa level ingine juu unaona hata sponsorship zina come through. Ukiangalia saa hizi welfare ya wachezaji, na unajua saa hizi kwa hii modern age saa hizi money ina play role kubwa sana. In case kama kuna kitu yenye haiko right na football utajua. So hizo vitu juu exposure saa hizi iko juu sana. Hizo blunders zinaenda zikipunguka juu hakuna mtu anataka kuwekwa kwa hiyo spotlight ya yeye ndo afanye vile inafaa. Yeah, so I appreciate.
Yeah. Vijana age yako wenye wewe ukiangalia vijana wenye wanaipaka sahii ni ile age wewe ulikuwa. Wenyewe age ulikuwa unaogopa. Unaenjoy ukireto sahii kwa hiyo era sahii utaipaka ama bado utakuwa?
Ah, wala za wakalisha wote chini mzee. Hakuna mtu alikuwa anaenjoy kama one on one kama mimi.
Ehe.
Ah, mimi nilikuwa na enjoying. Nilikuwa mchezaji mmoja anaitwa Kim kwa Santos, alikuwa anacheza fullback 2, mimi nilikuwa nacheza winger 11.
Ehe. Ehe.
Alikuwa akiniambianga tu bakia huko kwa wing huko tu.
Ehe.
Ball itafika. Na anajua kuzipiga, unaona zile za kitrend.
Ehe.
Anajua kupiga long ball. So mimi kazi yangu ilikuwa nakanga huko, ananiambia bakia blind side.
Ehe.
Atashika ataitoka kutoka fullback 2, nifike back huko 11 na niko 1 against 1. Kibakia 1 against 1 unajua uko lazima ukae chini.
Umemchukua.
Ah, lazima ukae chini. Speed iko anataka kuchenga, sasa utajitoa aje hapo? Uko na speed, unajua kuicheza.
Yeah. Oh yeah.
Hapo utajitoa.
Noma. Noma. Ukiangalia mtaa Five Star kulikuwa na notion fulani ya Five Star ina favor wasio wa Dago. Unaona? But last year Five Star ilishindwa na watu wa Motherland.
Hao ndio walishinda watu wa Motherland. Wewe ulikuwa ushaisikia hizo rumors, Five Star ina favor tu watu wa Dago nini nini?
Yes. Hizo tumezisikia na tukianza anza na kumbe tumeanza tukiwa maamateur, so I think vile imeenda ikigrow tukarealize like kuna hizi complaints zinakuja na tunafaa tuzireduce. Like team za Motherland saizi ni familia Five Star. Hazijai kosa hizo tona. So like how can we be fair to these guys? Yeah, tunaweza do acha tu incorporate pia marefa kutoka huku wenye wanaweza kuja pia warefishe tona ya Five Star, tuwamaji na hao wetu wa mtaani juu after all nini mcheza kwa utuzo la, so lazima kwanza tuko mtaa, lazima tupromote marefa wetu wa mtaani wasifeel like hii kitu iko mtaa yetu na hatufanyi.
Yeah.
Ni kama World Cup iko Kenya alafu hakuna hata refa mmoja kutoka Kenya jo.
Hatupewi chance.
So at least hivyo tumeanza mtaa, but vile imeenda ikigrow tunaanza kuincorporate marefa kutoka different areas. So hata the last tournament ukiangalia kuwa na complaints za refa juu imekuwa iko divided vizuri sana in terms of referees kutoka area different different different. Unapata kama game ni ya team kama ya Kibra na Dago itakuwa na refa mwenye ni neutral. Like hizo vitu zime neutralize hizo complaints hizo mob za marefa. Na hata hiyo ni evident juu pia Boom Shakalaka walikuja akaishinda kutoka Kibra na team Chapo, zote mbili za kutoka Motherland na zilikuwa finali.
Yeah, true, true.
So hiyo at least inaonyesha pia sisi imeenda sasa to another level sasa. Na hata ukiangalia I don't think last tournament kulikuwa timu ya Dago hivi.
Yeah.
Kulikuwa nayo kweli?
Kulikuwa by the way.
Juu kulikuwa Watch and Learn.
Watch and Learn ni ya nini? Ilikuwa ya Eastleigh.
Eastleigh. Leeds.
Leeds pia, Leeds inakuwa
Ni ya Dago North huko, but Leeds at least hiyo inaonyesha at least hizi hii tournament sasa inaweza shindwa na anybody.
true. Yeah, true.
Sio tu iko kwa timu za Dago peke yake. Sasa hii mtu yote ukitoka balo like Watch and Learn walikuja walibamba mafans sana. Wao wanakuwa timu ya mafans.
Kweli.
Ironically hao wanatoka mbali.
Yeah.
Lakini wamekuja ground tofauti, but mafans wote ni wao. Ni ball yako pale iko zaidi. Pale kuna siku hizi ati cha refa. Refa saizi game iko balance, iko vipoa. Wewe kuja ucheze game yako.
How does it feel, Dago na Motherland wana share one of the biggest stadium in East Africa?
Hizi ni moments zingine. Still nasema tu ni proud moments. Tukawa na kitu kama hii mtaani Dago for the longest. Mimi tangu nizaliwe mimi sijaona stadi iko Dago, tunasema tuko na stadi.
By the way, hakuna stadi Dago.
So imekuanga
Stadi ilikuwa wakati ile ya Beth Mugo pale, si ndio? Hiyo ndio ilikuwa stadi.
hizo huwezi ziita stadi.
Sio, ukipita hapo ndio inaitwa sijui by the way.
Hizo sio stadi hizo. Stadi unajua kuna level za stadium unaita ni hii ni stadi. Na tujakuanga nayo Dago.
Yeah.
Mimi tangu nizaliwe sijaiona stadi Dago.
Yeah, kweli.
Hii ndio ya kwanza yenye imekaa. That's why unaona hata watu wamekuwa wakisema ball ya Eastlands iko juu kushinda Dago juu wala sasa kana ile exposure kana grao huko kwao. So unapata hata mambo yao itaendelea juu development mobs zinakuja huko. Nani atapeleka tona mali ama mambo ya activities za ball mali hakuna study? Ni ngumu sana. But saizi vile hii study imekaa mtaa, by the time ikiisha hata italeta changes kubwa sana kwa hii mtaa yetu sana in terms of growth ya football. Football yetu itagrow sana juu sasa tutakuwa tunaenda kuwaonea hapo. Mimi nanipata hata siwezi enda kuona KPL juu maybe una feel niende tena hadi Eastlands. But sasa saizi iko hapo kando yangu.
Yeah. Unatoka Kagua ni aje si tufikieni hapo.
Hapo tu mdogo tu na niko hapo na watch game.
Ule game kabaridi. Do you think hapo gava imetufanyia justice?
But hata unaweza complain kuletea study. Hata ukitaka kuleta 5 10 hapo, si tuko sawa. Wasijaze huku. The more the facilities the better.
Oh, hebu bonga na vijana. Ni mnaweza ambia ma upcoming ballers wenye ambao wanapambana sasa hivi?
And I think of first of all, kwa ball mimi nimelearn kutoka na experience zangu. First of all, you have to be humble. Weka Mungu mbele. Weka hard work. Usiache praise ya mtaani ikufike kwa kichwa yako. Juu mi nime experience. Mi nilikuwa naimbwa mtaani na kila mtu. But finally nilikuja kuacha hiyo ball kama sija achieve kenye nilikuwa nafaa kuachieve. So watu wajitume na usifeel like umefika bado. Mimi nimecoach hadi team. Nilikuwa naambiaga team ukiona kama game like Champions League, wanaangalia kuna time mpaka wanaonyesha kilometers zenye watu wanakimbia. Ukiangalia hizo kilometers watu wanakimbia ni crazy.
Inamaanisha wasa wanajituma sana. Watu wanakimbia sana na ni masuperstar. Wanakimbia. Sisi tuko hapa mtaani, wewe hutaki kukimbia, hutaki kucheza ball, hutaki kuta ball. Lakini unataka kuenda kufika kwa ile level, hutaweza kufika kwa ile level.
True.
Juu ukienda huko itakuwa expose. Utafika huko umekimbia 5 kilometers, kuna mchezaji amekimbia 15 kilometers. Itakuwa expose kabisa. So watu wajitume, unajua hakunanga rahisi.
Yeah. Oh yeah.
Huku nje hakuna rahisi. But ball ya mtu as long as uko talented na unaweza jituma, hakuna mahali huwezi fika. Tumejionea, mimi nimecoach pia Bundes. Wachezaji kadhaa Bundes.
Oh, wewe ndio coaching Bundes?
Nilicoachingi the second and third edition. At least nilifikisha finali. Tukicheza na FIFA best. But sasa mimi according to ile vision tulikuwa nayo, like tulikuwa tumefeel like Bundes already sasa kuna wale wachezaji tushapeleka washafika hadi KPL. Kuna kina Mavo, kina Babu, yani already washaenda.
Yeah.
So tuka feel like acha tuingie to try something different. Tuka come up na hii 5 star under 20 sasa kunurture sasa wale wadogo tena kabisa. So ilikuwa program like hii 5 star tunanurture vijana sasa tunawarusha kama kwa Bundes. Juu Bundes iko more exposed.
Okay.
So kutoka kwa Bundes vijana sasa anaweza grow akienda kwa hii nini nyingine sasa. Yeah.
Okay. Umesema wewe ni family man.
Yes.
Familia iko aje mzee? Ukipiga hesabu niko na chwani, Five Star inahitaji kitu na home pia hakuna kitu.
Lazima ujue kubalance hizi vitu. Huku kuna passion ya kitu yenye unataka kufanya, huku kuna familia the other hand. Lazima ujue vile utazibalance. But familia you have to give it all. Familia inaga tafadhali. Lazima niwapatie 100%.
Aha. Yeah.
But pia at the same time hii passion yangu in terms of vile nitajituma nayo, lazima naipatianga 100%. Na 100% sio in terms of kutoa tu do. Kuna time yangu, kuna ideas zangu, kuna vitu mingi zenye unachangia towards hii kitu yenye unataka kufanya.
Allah.
So kuna a lot yenye tunaweza do, but at still the same time weka familia mbele.
Aha.
At the end, hao ndo tutabakia nao at the end.
Okay. Nice, nice. Bonga na mafano wa Five Star. What do you expect this year?
This year I expect mambo kubwa. Kwanza ball ina come, Champions League ya mtaa. Hiyo jina hata sio sisi tuliipatianga, ni mafans.
Okay.
Mafans walipenda level of competition iko pale, wakaitanga Champions League, tukaiongezea Champions League ya mtaa. I expect hii 7th edition itakuwa noma sana na itakuwa bigger. Na there's a lot that tumewaplania kwa hiyo tournament ndani, of which itaonyesha pia the level that tumeingia sasa kwa hii 7th edition. And pande ya entertainment, reggae bado inaendelea, kuna selector yetu Rush na anatupangia hiyo pande. Unaona hiyo kunurture hiyo, like tulinurture huyu kijana saizi, like Five Star Entertainment vile inaendelea, yeye ndo ako pale sana.
Okay.
Unajua ni kijana bado sana.
Yeah, true.
Sasa kana hiyo time ya kufanya hizo vitu zote, sasa Five Star Entertainment itakuwa.
Nasema ushakuwa buda.
Sasa mimi nimeingia sasa kwa Yetu Festival. Sana tukimnurture hivyo, ametoka kutoka kwa DJ, sasa amekuja anaanza kusimamia Five Star. Mimi nimeenda sasa kwa Yetu Festival.
Okay. Oh, so umeacha hiyo umeenda.
By the time nakuja kutoka kwa hii, yeye ndo atakuwa ingia kwa Yetu, na yeye kwa tumenurture mwingine aingie kwa Five Star.
Na wewe unaenda kwingine. Vile inafanya biashara.
Director.
Okay. Na bado mabeshte bado mko vile vile watano?
So in terms of office tuko wa saba saa hizi.
Okay.
Ndio tulianza watano wako, but we had two more wenye walikuwa na the same vision na sisi, na pia walikuwa wamesaidia mahali pakubwa sana, of which kuna mmoja anaitwa Alan, acha nita introduce tu Five Star yote.
Wale watano wako bado.
Kuna mimi Owenko, kuna mwingine anaitwa Danko, kuna mwingine anaitwa Kenywa, kuna mwingine anaitwa OG, Original Gangster. Huyo ndo gangster wa team.
OG. Okay.
Huyo ndo wa mangori zote. Kuna OG, kuna Boni, kuna Danko mwingine tena, na kuna mwingine anaitwa Alan.
Okay.
So tuko wa saba hivyo. Hao ndo directors wa Five Stars.
Okay. Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna ile story unajua tunaanzanga tukiwa mbogi, afu hii do pia unajua hii do pia hutuvunja. Hii do hutuvunja kwa sababu kama mlikaa mkasema hii do tumepata na Mozzart to buy sound. Mlifikiria aje hapo? Kwa kuna msee mwingine ashafikiria mimi yangu mimi ni chunieni niko na shughuli fulani hii area.
Kweli. Najua inategemea pia vile mnaichukulia hiyo kitu. Like vision yenu na hii kitu ni gani?
Si ati hizo vitu haziko ndani ya Five Star, but vile mtazi handle ndo the most important. Kwa mwenye atafeel hapana, hii ganji jo, hata tujipeeni bana.
Okay. Ehe.
Hii tutaifanya next time. But you're not promised the next time.
Eh. True, true,
Na ilijionyesha juu Mozato alikuja second edition, third edition hawakukam.
true. Fourth, fifth.
Third edition kwanza I think ilikuwa time ya elections. I think ilikuwa the hardest.
Yeah.
Hiyo tulirudi kwa mfuko mbaya, siwezi kukudanganya.
Eh.
Ushaandikia watu prize money, ndio tuone ndio inaenda. Lazima ifanyike.
True, true.
So ilikuwa the hardest, but at least unaona imetulearnisha. Huwezi tu assume that next season itakuwa kama this season vile imekuwa.
Okay.
Kuna challenges tu na tu zingine zitakam kwa the next season. Na hizo zote tushazipitia sisi kama group.
Okay. Yeah.
Pande ya ganji, si kabla tumake any decision lazima tutakutana si wote tuongee. Unajua uzuri mkiwa wa saba, that's an odd number.
Yeah.
So lazima mkivote.
Yeah.
Kuna wenyewe hata kuna zitakuwa nne, kuna zitakuwa tatu.
Yeah, true.
That's the least inaweza kuwa. Inaweza kuwa hata tano mbili, but kenye uko sure ni moja itawin, lazima kutakuwa na mshindi.
Yeah. Yeah, true.
Yeah.
True.
So si uketi tunaongea, tutadeliberate kila kitu. After hapo tutakuja kama we need to make a decision, and if we have to vote for it, we will vote for it, na tutamove na kenye ofisi imeamua.
Okay.
So pale individual yako hapo account.
Okay, ni numbers.
Yeah.
Okay. Mazee Owenko, mi nimeenjoy sana kupiga nawe story jo.
Mimi ndo nimeenjoy zaidi.
Nimefurahi sana jo, yani kitu unadu movement kubwa mzee.
Inshallah itakuwa kubwa zaidi.
Unajua unakalisha kijiji mzima mzee, village mzima inajaa pale mzee. Unajua watu wanafanya hao ni mapasta na mapolitician. Na mapolitician wanatuleta kwa sababu ya chwani chwani soso. Lakini unatuletea, unatupiga burudani mzee. Kila Five Star tangu inaanza mimi nimekuwa nikienda most games. Kila game niko chuma, yani unapea whole village burudani. God akuzidishie bro.
Inshallah.
Naendelee kukua. At least sahii tutasemanga the oldest tournament in Dago ni Five Star. Na isikufe kaa yetu kiko, unajua
Ikufe anytime soon.
iendelee hivyo hivyo. Najua kuna challenge, ndio? Si nyinyi hupigwa vita?
Unajua hii kitu. But hii kitu once unaifanya na different angle. Unajua si hatuiangalie in terms of tunataka kujenga dot of hii kitu. Kama do itakuja kuja itakuja yenyewe. Si tunaaminingi vitu kufanyika organically. Usiforce. Usiforce ati sasa umeambia mdhamini ni hivi, sasa unaenda umesunda do fulani. Unataka kurun tona hivi tena umekuwa substandard, yani unapata zile levels zenye zinahitajika kwa hiyo tona unaona.
Oh yeah.
Zikishuka watu wanajua watu huona kila kitu. Unaweza fikiria watu waonangi, but kila kitu kidogo, zile details kidogo zote tunafanyanga. Hata tukibadilisha kitu kidogo kuna fana niambia, round hii hamjafanya nini? Tukacheza game imeanza tujapiga Champions League anthem. Ni aje? Mbona leo hamkucheza Champions League anthem? Kwa zile details zote ndogo wewe jua mafans wote huona. So hii hakuna kucompromise. Wewe fanya hii kitu ipatie 100%. Hizi vitu zingine zote zitakuja kufall into place when the time is right. Hata God kwamba when the time is right, ata make it happen.
Yeah. I shall make a way. Yeah.
Na pia sisi tuna believe that tukifanya kitu the right way, when the time is right, kila kitu itakuja vile inafaa kukuja.
Thanks sana bro. Oh, I hope umejibamba. Endelea kusubscribe, endelea kucomment, au sio? Ushaambiwa 5 Star round hii inakuja kuwa bigger and better. Na hiyo inaletanga wase kila area, si ati wase wa west side peke yake, kuna wase kutoka east side na nini na nini na nini. Ndio tutasema ni community. Watu, yani jamii mzima inapatananga place moja for one goal. Ku make our sport grow. So by the way, kitu moja before ni sign out. Registration zo ukuwa vipi?
Tuko na pages zetu za 5 Star, 5 Star Tournament. Facebook inaitwa 5 Star Tournament, Instagram 5 Star Tournament, TikTok 5 Star Tournament, X 5 Star Tournament.
Okay.
So tuko na hizo platforms na sisi announce maybe ka tournament inaenda kuanza, tunaweka registration inakuwa open. Si ati open tu kwa watu wa Dago ama Kibra ati tuko karibu. Inakanga ni open to everybody, so inakanga ni first come first serve.
Oh, first to be served. Okay.
Ukilipa wa kwanza uko ndani.
Teams 32, hakuna kupita.
Teams 32. Kumekuwa na suggestions zikuwe more, but the more zitakuwa quality itarudi chini. Acha ibaki hivyo vile iko venye watu wameizoea.
Okay.
Hivyo ndo inabamba watu. When the system is working, you don't change.
Yeah, true. Ah, so ni hapo na hivyo.
Ni hivyo, eh.
Shukran sana, my guy.
Kabisa jo.
Pleasure mazee kuspend time na wewe.
Ah, nimeenjoy kuwa kwa hii platform yako na inaenda far over.
Thank you.
Tikitaka.
Au sio?
Eh, mbaya.
Thanks sana mazee.
Kabisa.
Nimeshukuru sana ise.
Ah, yeah.
Tupatane kwa the next video, au sio? Mimi naitwa Mike Mzeia. Director yangu ni Jemo na Cedric. Tumepiga story na Owenko. Unasema wengine ni ya Kiislamu ni
Omari.
Au sio? Tupatane kwa the next video. Hebu tupige picha, nafaa kutumia msee majuu.